Vijana 51 tumeweza kuvipatia milioni 887.1 pamoja na vikundi vya walemavu 9 ambavyo tumevipatia milioni 74.89. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango huu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi upo katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 ukurasa 112 ambayo imeagiza serikali kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuhakikisha kwamba fursa ya mikopo kwa ajili ya mitaji inapatikana bila urasimu na masharti nafuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhakikishia kwamba jiji la Arusha kupitia idara ya maendeleo ya jamii tumeweza kutoa mikopo hii bila urasimu wowote. Wananchi wameweza kupata huduma kwa wakati na kwa kufuata taratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikopo hii inatolewa sambamba na mafunzo kwa vikundi vyote vinavyotarajia kupata mikopo, na hivyo vikundi vyote hivi unavyoviona hapa ambavyo wamevitembelea vimeweza kupata mafunzo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, uliweza kuzindua mikopo hii kitarafa na ulianza tarafa ya Elerai ya Suye ambayo tuliweza kutoa jumla ya shilingi milioni 504, ukaja tarafa ya Elerai ambayo tulitoa milioni 640.9 na leo hii tunahitimisha hapa katika tarafa ya Themi ambayo tutatoa shilingi milioni 463.17. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake makini wa kuwezesha makundi haya kupata mikopo bila riba kwa kutumia mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na shughuli nyingi ulizonazo na kupongeza wewe pamoja na serikali yako ya mkoa pamoja na serikali ya wilaya na uongozi wote wa jiji la Arusha kwa kuweza kusimamia mikopo hii kwa umakini mkubwa, lakini pia kwa kuweza kusimamia mapato ya halmashauri na kuweza kutoa 10% ya mapato ya ndani kuweza kuwezesha vikundi vya wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kuwasahau maafisa maendeleo ya jamii katika kata zetu zote 25, kwa kweli wameweza kufanya kazi hizi kwa juhudi kubwa na kuweza kujitolea kuwahudumia watu hawa. Kuna muda wanafanya kazi mpaka muda wa kazi uliopitiliza ili tu kuwezesha wananchi wa jiji la Arusha kuweza kupata mikopo hii kwa urahisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kazi nzuri tunazozifanya kuna changamoto. Changamoto kubwa ni kushindwa kurejesha baadhi ya vikundi ambavyo ni vya vijana ambao wamepatiwa mikopo hii. Hivyo tumeweza kuwasaidia kwa kuweza kutunza kumbukumbu zao vizuri na kuwasimamia, na tunaendeleza kuongeza mikakati ili vijana wote waweze kurejesha kama ilivyo makundi mengine ya wanawake pamoja na walemavu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto nyingine tulionao, tuna maombi mengi kuliko pesa tulionayo, na hii tutawaalika taasisi mbalimbali za fedha pia ziweze kuona umuhimu wa kutoa mikopo hii bila riba kuweza kuisaidia serikali ili wananchi wote wa jiji la Arusha waweze kunufaika na mikopo hii.
Kuona ratiba ya aina hii. Jipongezeni sana waheshimiwa madiwani na viongozi wote wa chama na serikali kwenye ngazi zote na wadau wote, wakina mama, vijana na walemavu. Mimi nawapongeza sana, siwaambii kwa unafiki, lakini niwaambie mmejitoa na ratiba hii. Kama ingekuwa vitabu vya historia vinaandikwa vizuri, ratiba hii usingeikosa kwenye vitabu vya historia. Lakini niwapongeze sana, nirudie tena, viongozi wetu, madiwani, mnafanya kazi kubwa sana. Inawezekana kwa uzoefu na kwa sababu mnafanya wenyewe, mnaweza kuona kama ni shughuli ya kawaida tu, lakini mimi nataka kuwaambia katika hili mnalolifanya, mkalisimamia vizuri, mkaliwekea nguvu zaidi, litatuondolea changamoto nyingi sana kwenye jiji letu la Arusha. Ni mwanzo mzuri, kazeni buti, wekeni utaratibu, fanyeni ufuatiliaji. Na mimi ningeomba waheshimiwa wabunge, mstahiki meya na mkurugenzi, Arusha tuwe mfano wa kushusha mamlaka ya uratibu wa shughuli za maendeleo kwenye kata. Tutengeneze nguvu kwenye kata na mitaa. Kwa uwezo wa Arusha Hatuna haja ya kubaki tena jiji. Na hata ile dhana ya ugatuaji ilipoanzishwa, saa hizi kwa ratiba tulitakiwa kuwa tumeshafika kwenye mitaa na vijiji kwenye ugatuaji. Sasa sisi Arusha tulibebe hilo, Chama cha Mapinduzi tulibebe, tupeleke nguvu kwenye kata na mitaa. Huo ndio ujumbe wangu. Mimi nimethibitisha kwa ziara niliyofanya kwenye tarafa zote, kwenye ziara hii niliyofanya ya ratiba hii ya siku 3 ya kukabidhi mikopo, jiji la Arusha linaweza kuwa mfano wa ugatuaji na kuwezesha mambo yakafanyika kwenye kata na mitaa, na uwezo huo upo. Hata zile changamoto alizosema mheshimiwa mbunge hapa, tukishusha nguvu kule kwenye kata na mitaa, changamoto nyingi zitakwisha. Sasa hiyo inahitaji uadilifu kidogo na kujituma, lakini kwa uwezo tulionao, tukienda kukusanya mapato kwenye ngazi za kata na mitaa, na ni zoezi ambalo kwa sasa linaenda vizuri, tukaliimarisha vizuri, tutafika mbali. Kwa sababu kama alivyosema mbunge hapa, hapa ni mjini, na katibu wa Chama cha Mapinduzi alisema hakuna kilimo kama kile cha vijijini. Hata kilimo cha hapa mjini ni tofauti. Hatukutegemei hapa kwenye jiji la Arusha tukukute unalima ekari ya mahindi. Hapa tutakuta unafuga kisasa, hata kama ni ng'ombe ni zero grazing, kama ni kuku kisasa, kama tulivyoona vikundi vya vijana na wakina mama vinavyofanya. Kwa hiyo jiji la Arusha mmekuwa mfano, na mimi nitawatumia kila ninakoenda ndani ya mkoa wetu kuwatangaza, kwa sababu hatuna haja ya kwenda kujifunza mbali. Hapa hapa ndani ya mkoa wetu tuna maeneo ya kujifunza, na hata hivi vikundi nilivyoviona leo, mimi nasema lazima Mheshimiwa Rais atakapokuja, Mheshimiwa mbunge mstahiki meya, tumuonyeshe rais kwamba hii mikopo ya 10% inaweza kuleta mambo ya ajabu. Nimeona vikundi vingine hapa vinafanya mambo yamenishangaza kabisa. Ni kwamba tu muda ulikuwa si wa kutosha sana, lakini nimeona viwanda. Kuna kijana pale anatengeneza fensi, kitu ambacho sijawahi kukifikiria mimi kukiona kwenye utaratibu wa mikopo ya ni kiwanda. Nimeona wale wakina mama pale wana kiwanda cha PVC zile, ni kiwanda. Na mimi nimesema kesho naenda kuviona vile viwanda, kesho asubuhi kabla sijaanza kazi naenda, kwa sababu ni kwangu mimi na uzoefu wangu ule ni kama muujiza hivi. Kwa hiyo manake yale uliyosema mkurugenzi hapa ya kwamba tunataka tuweke mfumo ambao utawatoa wakina mama na vijana kwenye hatua hii waende kwenye hatua kubwa, ni jambo la msingi sana. Lakini kubwa ni mafunzo na kuwatia moyo. Waheshimiwa madiwani, kaeni karibu na hao wananchi, ili hao wakina mama na vijana na wale wenye ulemavu wawe mfano wa kuwatia moyo wengine, kwa sababu sasa tuna watu wa kuwatizama. Mimi mwenyewe kuna sehemu nimepita, kuna biashara nilikuwa naifikiria, nimeiona mama mmoja kaifanya vizuri tu. Yule mama kanipa simu zake pia bila kujua, nitamtafuta kwa muda wangu. Kwa sababu hizi kazi si za kupita, lazima nitafute sehemu, na nimeshaona mjuaji mmoja hapa, najua atanifundisha tu. Kwa mimi niseme kazi iliyofanyika jiji la Arusha ni kubwa sana, na sisi kama mkoa tutasimamia vikundi hivi viimarike, tufike mahali tuwe mfano, tuwe mfano. Mimi wapongeze sana. Zimetolewa bilioni 2.19, na mkurugenzi amesema hapa mwezi wa 11 kuna bilioni 1 nyingine na ushee inatolewa. Mimi rai yangu kama alivyosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tusimamie tija ya mikopo hii. Mbunge naye kasema tuone vigezo vya makundi yote matatu vifikiwe. Wale ambao ni wa chini zaidi tuliowalenga tokea mwanzo waguswe vizuri. Wale wakati ambao tayari tumeshawafikisha hapo Tuwawezeshe sasa waende juu, hata wao walipa kodi wakubwa au wakati, na wale waliokwenda juu tuwasaidie sasa wasimame pale, ili sasa wao watoke kwenye nafasi hii wawaachie wengine. Kwa hiyo lazima mpango uwekwe, na ndio Mheshimiwa Rais alichomaanisha hiki. Mikopo hii itusaidie kujenga ili wazaliwe wafanyabiashara wakubwa watakaokuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye taifa letu. Lakini tuwatizame wanyonge, na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa machinga, nimepata rai nyingi sana, lakini sisi kama uongozi wa mkoa na wilaya zote za mkoa wa Arusha, maelekezo ya Mheshimiwa Rais juu ya wafanyabiashara wadogo wadogo tumeyaelewa, na mimi nilishatoa rai, yoyote atakayetaka kuingilia mfumo huo wa kuhakikisha wafanyabiashara wadogo tunawatengenezea mazingira mwafaka, hatutamwacha. Kwa asitokee mtu akapata kishawishi cha kufikiria kwamba anaweza kukwamisha zoezi hili. Mheshimiwa Rais ambaye ni amiri jeshi mkuu ameshaelekeza, hatuwezi kuwa na mjadala. Mjadala ni kwenye kuhakikisha maelekezo yanafanikiwa kwa kiwango kikubwa, na sisi tutahakikisha wafanyabiashara ndogo ndogo wanapata maeneo yenye staha ambayo yatawajenga kwenye maisha yao, ili baadaye wawe na mchango mkubwa zaidi kwenye serikali. Na maeneo ya masoko yatakuwepo, maeneo ya wamachinga yatakuwepo.
Yaani hizo taasisi kubwa ambazo zinakopesha mikopo waache na wenyewe kutukandamiza sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaomba baadhi ya benki mikopo mingine, yaani process ikawa kubwa, mlolongo mrefu, alafu sasa unakuta unawekea bili riba kubwa. Sasa unataka faida yote unampelekea yeye, baadaye hata uwekeze upate faida kidogo, uongeze mtaji, alafu urejeshe. Sasa faida yote unampelekea yeye, alafu mwisho wa siku bado anakukandamiza. Yaani mimi nawashauri hawa watu angalie sisi vijana ambao tuna future, tunatamani tukuze ndoto zetu, watusapoti kwa kutuwekea riba ya bei nafuu, riba ndogo, ili tuweze kujikwamua kimaisha, kwa sababu serikali yetu yote pamoja. Mimi nikitengeneza product zikipanda, uchumi wangu unapanda, na sisi Tanzania tunaonekana.
Hichi kikundi chetu kinafuga kuku wa mayai ambao ni wa kisasa layers, na kinafuga kuku wa kienyeji ambayo mayai yake ni haya kienyeji, alafu kinafuga kuku ambao ni chotara aina ya Sasso. Pia kinafuga mabata kama unavyoyaona hapo. Elewa, biashara ya kufuga kuku wa mayai ni biashara ambayo inahitaji mtaji mkubwa, kwa sababu kwanza kuku wa mayai anafugwa miezi 5 bila kutoa chochote. That means kwamba hana kipato chochote unachokipata. Kwa hiyo ilitubidi wakati tunaanza, tulianza na kuku 500 katika kikundi chetu. Na tulianza na 500 kutokana na kipato chetu kilikuwa kidogo, lakini baada ya kupata mkopo tumeongeza na sasa hivi tuna kuku 2000. Hao kuku 2000 ni wa mayai. Bado tuna kuku wa kienyeji ambao ni Sasso. Alafu tuna kuku wengine wa kienyeji ambao ni kienyeji piwa. Kwa hiyo baada ya mkopo imetusaidia kwa sababu tumeweza sasa kuwalisha wale wanaoanza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 5 wakati wanavyoanza kutaga. Samia actually tunaanza kwanza kwa kumpongeza, ni mwanamke wa shoka. Kwa sababu hatujawahi hata duniani sijawahi kuona kwamba mwanamke anapiga kazi ya urais, anashika nchi kubwa kama hii ya kwetu. Unajua East Africa, Tanzania ndo kubwa zaidi. Tunampongeza sana na tunazidi kumsapoti aendelee kutuunga mkono wanawake, kwa sababu tulikuwa tunategemea, yani tulikuwa tuna wish, tunatamani kuwa na mwanamke ambaye yuko pale juu kama wanaume walivyokuwa wanafanya kipindi cha nyuma.